Ehe, imekuwa vizuri sana nilivyokukuta. Hivi we dada, unajielewa? Una akili timamu kweli? Kuniletea mtu pale nyumbani kwangu kuona kwamba yani mimi mjinga sana au kitu gani? Eh? Umeniletea mpangaji pale nyumbani, mdogo wangu huyu anakuja kupanga kwa wema tu, lakini cha ajabu kilichokuja kutokea, ameondoka bila kunipa kodi yangu. Alikuwa anamaanisha nini? Na mbaya zaidi, nachungulia mle ndani sikuti cha nini wala nini zaidi ya kijimkeka tu na vijisahani sahani. Mnanichukulia mimi poa sana eh?
Afu dada samani, kuwa na heshima basi. Unavyoenda nyumbani kwa mtu anza salamu. Yaani unakurupuka tu huko unakuja kutangaza shida zako ambazo zimekuleta hapa.
Salamu wala sio lazima. Mimi ninapoitaka pesa yangu uwaga sioni muda wa kumsalimia mtu. Alafu hivyo ulivyo hivyo kiburushuti kama wewe na mdogo wako ni hivyo hivyo, japo ni mrefu kaongezea na ungongoti juu, lakini akili yake ni fupi kama ulivyo wewe, kimbilikimo kibushuti, msiojielewa wala kujitambua. Hivi inawezekanaje unakaa nyumba ya mtu bila kulipa kodi?
Mimi nishakuvumilia sana eh. Matusi nimechoka hapa nyumbani kwangu. Upo nyonyo?
Kwa hiyo
Upo titi? Habari za ufupi, uyongongoti, kila mtu alivyoumbiwa sasa. Upo. Alafu tena unikome. Habari kuja hapa kujadili kuna hela yako hapo unaniambia kusema eti sijui.
wewe, mimi habari ya kunikomesha ndo sitaki tena, sitaki kabisa habari ya kunikomesha tena kwenye masuala ya hela. Kwangu mimi ni mtu wa tofauti kabisa. Ninapodai hela yangu mimi nataka hela, na kama usingetaka yote haya basi wewe ungeingia tu ndani ukachomoa hela ukanipa mimi nikaondoka zangu. Nadai cha kwangu.
Umemaliza?
Sijamaliza, nitakapomaliza ni pale nitakapopewa pesa yangu.
Alafu siku zote ukienda kwa mtu kuwa na adabu, hata salamu pia.
Bibi we,
Haijalishi kwamba huyo unaoenda naye ni mdogo au ni mkubwa kwako, salamu ni lazima. Upo eh? Alafu nisikilize, kukuletea mpangaji mimi sio hoja, unanielewa? Sijui nilikuletea kwa wema tu. Sasa sijui ukija hapo sijui kanikimbia kafenyeje fenyeje, mimi haya hayanihusu. Alafu unapokuja kwangu naomba uje kwa heshima.
ninapodai hela yangu mimi nataka hela, na kama usingetaka yote haya basi wewe ungeingia tu ndani ukachomoa hela ukanipa mimi nikaondoka zangu. Sio, unanielewa vizuri? Hayo mambo ya kusema unipangie mimi cha kuzungumza au nishuke chini, hicho kitu hakipo.
Koma kibezi fitini kubwa eh.
Bibi koma mwenyewe. Mimi nikuwekea adabu wewe nyakanga wangu.
Una hata haya.
Wewe nyakanga wangu mpaka mimi nikuwekea adabu? Bibi tafadhali, tena tafadhali.
Maku. We.
Ninachotaka hela yangu. Bibi usinionyeshe kidole mimi wewe.
Tena huyu nadhani hanijui.
Unataka kufanya nini? Nikujua unataka kufanya nini?
Alafu naomba unisikilize kwa makini.
Wewe mimi sikusikilizi. Hapa mimi nasikiliza mpango wa pesa tu, hamna kitu kingine.
Naomba unisikilize kwa makini. Wewe unanijua vizuri mimi?
Mimi nakujua vizuri sana na uburushuti wako ulionao.
Unanijua vizuri mimi wewe?
Wewe mtu mfupi kama wewe, mimi utaniletea kitu gani?
Yaani usione huu ufupi huu. Usinione huu ufupi huu, lakini nikiamua mimi nakuwa mrefu zaidi ya kwako wewe.
Una lolote? Wala huwezi kuwa mrefu hata siku moja.
Nadhani unanielewa. Alafu nisikilize.
Uwe mrefu wewe mnyoo. Maana mnyoo ndo tumeuzoea unakuwa mfupi lakini utakuondoka unakuwa mrefu.
Naomba njia uliofikia hapa, naomba urudie hiyo hiyo.
Mpango wa pesa yangu unakuwaje?
Mpango wa pesa yao mimi inanihusu.
Aha.
Yaani umekuja hapo kwa jeuri salamu huna, alafu unaniuliza eti mpango wa pesa.
Kwanza kuniletea utapeli. Ile nyumba sio ya kukaa bure. Ile nyumba inalipiwa. Tena msinichanganye kabisa, ninachotaka hela yangu. Tena bora hata angebakisha chochote mle ndani, lakini hakuna chochote cha kuweza kufidia hela yangu. Mnanilipaje hela yangu?
Kwa nyumba ya urithi hiyo.
Unanilipaje hela yangu Ayusu? Nimeachiwa ulisi mimi? Nimeachiwa kitu gani ni mimi? Ninachotaka kujua pesa yangu naipataje?
Kwanza nisikilize nikwambie. Ujue wewe ni mtu mzima. Hata kuja kwangu pia umejua kwamba unaenda kwa mtu mzima. Sasa hayo masuala ya kupigisha makelele tujaziane jaziane watu hapa, mimi siyapendi. Wewe nenda, mimi hela yako nitakuletea.
Hilo ndio uliloliacha. Yaani kama toka mwanzo ungeliongea hilo, haya yote hata yasingekuwepo. Sitaki miayusho. Unanijua.
Godoro amelipeleka wapi mjinga?
Kaka vipi sasa?
Oa panda vipi mwanangu?
Dogo sasa
Mwachie kwanza. Kuna nini bwana?
Kwa mwanangu dogo dogo anazingua. Mimi huyu ni manzi yangu mimi nahudumia kila kitu. Paka alivyo hapo unavyomuona huyu mimi nahudumia mimi. Eh?
We samahani. Mi demu wako. Mi demu wako. Hayo mapenzi yameanza lini? Hebu niambie hayo mapenzi yameanza lini? Yaani wewe kunitongoza mimi tu tayari ushajimilikisha mimi nimekuwa demu wako. Haya mapenzi yetu yameanza lini? Hebu niambie. Mimi na wewe tuna mahusiano. Hivi ukijiangalia unaweza kaendana na mimi?
Kaka hujakosea namba kweli hapa.
Sikuelewi.
Yaani bro, nilijua una akili sana, yani nilikuona hivi mtu mzima labda umekuja kunikwida hapa kuna kisu. Hii mapenzi ndio unakuja kunikwida mimi mpaka unataka tuharibiane nguo rafiki yangu mapenzi. Kazi alafu wewe mwanaume rafiki yangu sura yako nilivyoiona nikajua ni ile kwenye kazi ile na kwa spidi, lakini rafiki yangu unalilia lilia mapenzi na midevu devu yako una kabila sababu za msingi hapo nalilia.
We mpuuzi wewe. We mpuuzi wewe. Yaani wewe kunitukanisha mimi wewe?
Na nani tena dada?
Shikamoo dada.
Shika yako. Wewe nakuuliza, wewe kunitukanisha kwa mama nyumba yako? Yaani unadaiwa, umehama tena bila taarifa. Wewe gani?
Dada na nani tena?
Wewe kelele wewe. Yaani wewe nimekutafutia chumba, umeenda kupa, afu ukakimbia, ukaondoka na godoro, yaani ukaondoka na vitu vyote. Hivyo una akili sawa sawa wewe?
Dada vitu vyako nimeuza, nimepeleka studio pesa kumalizia mziki wangu.
Alafu sikiza nikwambie, nilikwambiaje kuhusu masuala ya muziki? Si ukutafutia kazi wewe?
Umenitafutia.
Ah, kwa nini ukauza godoro langu na kitanda?
Dada nisamee.
Yaani thamani yako kwangu haina faida kwa matusi niliyopata kutoka kwa mama nyumba yako.
Sasa hivi nakusikiliza wewe tu dada sasa hivi.
Tusamee, tuleka bondi.
Kelele wewe. Alafu huyu ndo anakupeleka peleka vibaya huyu.
Hapana, huyu ni rafiki yangu naye tuko naye wote pamoja. Rafiki yangu.
Unakolala.
Nalala nyumbani.
Kumbe unalelewa.
We koma mtoto wa kike, jishikilie kwanza. Nitakupigwa vichwa wewe.
Watoto wa kike wanachoma.
Alafu wewe naomba unisikilize. Changanya hizo mbaliga zako, tuelekee nyumbani sasa hivi. Tukajua kodi ya watu tunafanya nini. Tunataka nyumbani, nyosha huko.
Nisamee mimi, niamini mimi. Yaani yule sio mwanaume wangu, ni ile tu amenitongoza, lakini imetokea tu ndio hivyo. Nisamee mimi bana.
Sasa unakuja kuharibiana nguo kama hivyo.
Amna, nisamee basi yaishe. Please.
Sipendi.
Nisamee mwenzio.
Mapambano, kila mtu anapambana, pia mashindano, kila mtu anashindana. Sichoke kushukuru kwa Mwenyezi Maulana, kikubwa na kidogo yeye anatoa. Ukiwa na nia.
Shemeji.
Shemeji yako kwa nani?
Mama.
Poa.
Shemeji kupanda.
Hayo mahusiano yameanza lini na huyo panda?
Sio shemeji yangu kivipi wakati najua wewe na panda nakupenda wewe na ushaniambia wewe ni shemeji yangu.
Kunizungumzia ni swala la kawaida, hata wewe ninaweza nikakaa sehemu nikakuzungumzia vizuri tu.
Huo ndo uhalisia ulivyo. Yaani jamaa yeye anakupenda, yaani anaumia kwa ajili yako wewe. Haipiti dakika mbili anakutaja jina lako. Alalamika. Yaani ndo mtu wake wa karibu. Najua hiyo. Ndio maana nimekuja kukwambia shemeji yangu na kuomba. Hebu mkubali yule jamaa.
Lakini wewe si unajua mimi nipo kwenye mahusiano.
Mahusiano gani? Na yule jamaa ambaye anakutangazia mbovu mtaani. Yaani wewe kama taarifa una, yule jamaa anapita mtaani anasema wewe ndo unamlelea, wewe ndo kila kitu kwake.
Anafanya nini?
Ya, taarifa ndo hizo. Yaani na isitoshe yule jamaa na wasichana hivi. Hamna mtu asomjua mtaani kote. Kwa dadangu kuna mtu anakupenda kweli, wewe au unamchezea hisia zake afu unahangaika na mtu ambaye hakupendi, anakutembezea mbovu. Haijakaa sawa dadangu.
Yule ndugu yako kwa.
Yupo nyumbani kaka chini.
Twende kamuone.
Ah, sawa. Bwana Penda, lakini huyo jamaa hata alikuwa akupenda. Yaani mtaa mzima huu anakamaanisha taarifa zako zishasambaa.
Usijaze maneno sana.
Huo ndo ukweli dada yangu.
Ushaongea umemaliza.
Sasa tena ndo hivyo anakupenda.
Vampire.
Tumeanza kuwa wakali kitambo.
Maisha mapambano, kila mtu anapambana, pia mashindano, kila mtu anashindana. Sichoke kushukuru kwa Mwenyezi Maulana, kikubwa na kidogo yeye anatoa. Ukiwa na nia mbona utatoboa.